الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. التشهد الأخير سيو وجوب التشهد، واجب وهي تشهد يا مشو. قال رحمه الله: ثم كان صلى الله عليه وسلم بعد أن يتم الركعة الرابعة يجلس للتشهد الأخير. Kisha alikuwa Mtume sallam baada ya kuikamilisha raka ya nne hukaa kwa ajili ya tashahudi ya mwisho. Wa kana ya'muru fihi bima amara bihi fil awwal, alikuwa akiamrisha hii kama alivyoiamrisha katika ile ya kwanza. Wayasna'u fihi ma kana yasna'u fil awwal, na anafanya katika tashahudi hii vile alivyofanya katika tashahudi ya kwanza. Illa annahu kana yaqudu fihi mutawarrika, isipokuwa alikuwa akikaa katika tashahudi ya mwisho ile kikao cha tawarruk cha kukalia upande mmoja. Yufdhi biwarikihi al-yusra ila al-ardhi, anagandamiza makalio yake ya kushoto kwenye ardhi. Wa yukhriju qadamaihi min nahiyatin wahida, na anatoa miguu yake kwa upande mmoja wa kulia. Wayaj'alu al-yusra tahta fakhidhihi wa saqihi, anajalia mkono mguu wa kushoto chini ya paja lake na mguu wake. Wayaj'alu al-yusra tahta fakhidhihi wa saqihi, anajalia mguu wa kushoto chini ya paja lake na mguu wake. Kama vipi? Ha? Chini ya paja na mguu. Huo mguu weke juu ya. Aiwa, hadha kadhalika min as-sunna. Hii pia ni katika sunna hii. Wayansibu al-yumna, na anasimamisha mguu wa kulia. Wa rubbama farashaha, na huenda akautandika chini. Ndio hii tunaoizoea hii ya kuweka chini kabisa ule mguu wa kushoto. Muslimun wa Abu Awana ahyanan, wa rubbama farashaha ahyanan, mara nyingine. Wakana yulqimu kaffahu al-yusra rukbatahu yatahamalu alaiha, wakana yulqimu kaffahu al-yusra rukbatahu yatahamalu alaiha, na alikuwa akivalisha kitanga chake cha kushoto goti lake, ulishika hivi lile goti, ulishika hivi, yatahamalu alaiha, kama kuligandamiza lile goti lake wakati wa tashahudi ya mwisho. Wasunna fihi salatu alayhi sallallahu alayhi wasallam, au wasanna fihi salata alayhi sallallahu alayhi wasallam kama sanna dhalika fi tashahudi al-awwal, ameweka katika tashahudi hii kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyoliweka hilo katika tashahudi ile ya kwanza. Waqad madha hunaka dhikru siyagh alwarida fi sifati salati alayhi sallallahu alayhi wasallam, zimepita huko, imepita kutajwa matamshi yaliyokuja katika namna ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wujubu salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, wajib wa kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waqad sami'a sallallahu alayhi wasallam rajulan yad'u fi salatihi lam yumajjid Allah ta'ala. Mtume sallam alimsikia mtu mmoja anaomba katika sala yake hajamtukuza Allah azza wa jalla, wa lam yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, Na hajamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume akasema, ajila hadha, yani ameharakisha huyu dua. Thumma da'ahu, kisha akamuita. Faqala lahu wa lighairihi, akamwambia mtu huyo na mwingine, idha salla ahadukum falyabda bitahmidi rabbih azza wa jalla wathanai alayhi, akiomba mmoja wenu na aanze kumhimidi Mola wake azza wa jalla na kumsifu. Thumma yusalli, ay liusalli ala nabii sallam, kisha amsalie Mtume sallam. Thumma yad'u bima shaa, kisha ndio aombe anavyotaka. Wasamia rajulan yusalli famajjada Allaha wa hamidahu wa salla ala nabii sallam, alimsikia mtu mmoja naye akiomba akamtukuza Allah na kumsifu Allah, kisha akamsalia Mtume sallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ud'u tujab wasal tu'ta, ud'u tujab wasal tu'ta, omba utajibiwa na omba utapewa, kwa sababu umekamilisha masharti ya dua. Kwa hiyo katika masharti ya dua ni mtu kuanza kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Sheikh Bazmul, علق المصنف هنا في صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم بقوله: واعلم أن هذا الحديث يدل على وجوب الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم في هذا التشهد للأمر به. Jua kwamba hadithi hii inafahamisha wajibu wa kumsalia Mtume صلى الله عليه وسلم katika tashahudi hii, lilamri bihi, kwa kuamrisha Mtume tashahudi hii, lilamri bihi, kwa kuamrisha jambo hilo lipi? Wa'lam anna hadha alhaditha yadullu ala wujubi salati alayhi sallallahu alaihi wasallam fi hadha at-tashahhud lilamri bihi, jambo hilo la kumsalia Mtume limeamrishwa, linafahamisha wajib wa kumsalia Mtume sallam katika tashahudi hii, kwa sababu Mtume ameamrisha hii. Waqad dhahaba ila alwujubi alimamu Shafi'i wa Ahmad akhira arriwayatayn anhu, wamekwenda kauli hii ya kwamba ni wajib kumswalia Mtume alimamu Shafi'i na Ahmad katika mwisho wa riwaya zake mbili. Wasabaqahuma jama'atun min as-sahaba wa ghairihim, wamewatangulia hao kundi la masahaba na wengineo. Walidhalik qala al-Ajurri fi sharia safha 415, man lam yusalli ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi tashahhudihi al-akhir wajaba alayhi i'adatu as-salah, asiyemsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tashahudi yake ya mwisho ni wajibu juu yake airudishe sala, sababu ni jambo la lazima katika tashahudi ya mwisho. Walidhalik faman nasaba al-imam ash-Shafi'iyya ila ash-shudhudhi liqawlihi biwujubiha fama ansafa, mwenye kumnasibishia Imam Shafi'i ushudhudh kwamba ametoka katika kiasi kwa kuwajibisha jambo hili, hakufanya uadilifu, sababu kuna watu washamtangulia alimamu Shafi'i katika wajibu wa kumswalia Mtume katika tashahudi ya mwisho, kama bayanahu al-Faqih al-Haytami fi ad-Durr al-Mandud fi as-salati was-salami ala sahibi al-maqam al-mahmud. Na huku nyuma tumepita kwamba hata katika tashahudi ya kwanza Sheikh Albani rahimahullah anasema pia kuna wajibu wa kumsalia Mtume, sio? Hebu turudie hapa katika tashahudi ya kwanza. Sheikh Bazmul katika Al-Faida Athania, Sheikh Albani anasema watashahhudu fi al-ula wathania lafdhun wahidun la yakhtalif. Katika faida thania Sheikh Albani alizoelezea hizi, watashahhudu fi al-ula wathania lafdhun wahidun la yakhtalif. Tashahud katika ile ya kwanza na ya pili matamshi mamoja, la yakhtalifu, hayatofautiani. Wa maana qawli at-tashahhud at-tashahhud was-salatu ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, ni tashahhud na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yujzihi ahaduhuma anil akhar, halitoshelezi moja lao kuliko jingine. Kwa inaposema tashahhud ni na salatu ala nabii, shanifahamu? Tashahhud na salatu ala nabii. Tunasema katika faida hii ya pili hapo nyuma anasema falidhalik laysa min as-sunna wala yakunu munaffidhan lil-amri an-nabawi man iktasara ala qawlihi allahumma salli ala Muhammad fahasbu, bal la budda min al-ityan bi ihda hadhihi as-siyagh kamila kama ja'at anhu sallallahu alayhi wasallam, la farqa fi dhalika baina at-tashahhud al-awwal wal-akhir. Umeona hapo hakuna farqa katika hilo baina ya tashahudi ya kwanza na ya mwisho. Shafahamu? Kwa hiyo kumsalia Mtume ni wajibu katika zote. Wujubu listi'adhati min arba'in qabla ad-du'a, wajibu wa kutaka hifadha na mambo manne kabla ya dua. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqul idha faragha ahadukum min at-tashahhud al-akhir, akimaliza mmoja wenu tashahudi ya mwisho, faliyasta'idh billahi min arba, atakihifadha kwa Allah na mambo manne. Yaqulu allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Atakihifadha na mambo haya manne. Hii dua ni sunna muakkada. Mtume anasema faliyasta'idh billahi min arba, na kwa vile kuna dua nyingine zilizokuja, kwa hii ni sunna muakkada, mtu afanye isti'adha katika tashahudi yake kwa mambo haya manne: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Thumma yad'u li nafsihi ma bada lahu, kisha ataiombea nafsi yake dua iliyomdhihirikia. Kwa maulama anasema hii ni sunna muakkada kuomba dua hii. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yad'u bihi fi tashahudihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba kwa dua hii katika tashahudi yake. Wa kana yuallimuhu as-sahabata radiyallahu anhum kama yuallimuhum as-surata min al-Quran, alikuwa Mtume akiwafundisha masahaba hii isti'adha hii kama anavyowafundisha sura katika Quran. Alikuwa akiwafundisha dua hii kuonesha jinsi alivyokuwa akisisitiza dua hii. Wa kana yuallimuhu as-sahabata radiyallahu anhum kama yuallimuhum as-surata min al-Quran. Ad-du'a qabla as-salami wa anwa'uhu, dua kabla ya kutoa salamu na sampuli zake. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yad'u fi salatihi biad'iyatin mutanawwi'a, alikuwa Mtume sallam akiomba katika sala yake dua mbalimbali, taratan bihadha Wa taratan bihadha, mara nyingine hii, mara nyingine hii. Wa aqarra ad'iyatan ukhra, na amethibitisha hizi na kuzikiri hizo dua nyingine. Mfano dua ile aliyomfundisha Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu pia inasoma baada at-tashahhud. Wa amara al-musalli an yatakhayyara minha ma shaa, amemwamrisha mwenye kusali achague katika dua hizo anayoitaka. Wa amara al-musalli an yatakhayyara minha ma shaa, amemwamrisha mwenye kusali achague katika dua hizo anayotaka. Wahaka hiya, anasema wahaka hiya hadhihi al-ad'iya, chukua hizo dua. Ya kwanza, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal-mamat Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'tham wal-maghram. يقول هنا الشيخ بازمول: علق المصنف هنا في تلخيص صفة الصلاة بقوله فتنة المحيا. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا. يقول هي ما يعرض للإنسان في حياته, ni yale yanomzukia mtu katika uhai wake, min aliftitani fi dunya, kutiwa fitna ya dunia, wa shahawatiha, na matamanio ya dunia, ndiyo fitnatil mahya. Wa fitnatil mamat hiya fitnatul qabr, fitna ya kaburini, wa sualul malakain, na kuulizwa na hao malaika wawili, ndiyo fitna ya kabri. Adhabu alqabri pia inaitwa fitnatul alqabr. Wa fitnatil masih ad-dajjal ma yadhharu ala yadayhi min alkhawariq allati yadhallu biha kathirun min an-nas wayatba'unahu ala da'wahu al-uluhiyya. Fitna ya Masihi ad-Dajjal ni yale yatakayodhihiri kwake min al-khawariq, katika mambo ambayo sio ya kawaida, ambapo watu wengi watapotea na watamfuata kwa madai yake hayo ya uungu. Watamfuata nani? Al-Masihu ad-Dajjal. Ataambia mbingu inyeshe mvua, itanyesha; ardhi ilete mimea, itamea mimea. Masihi Dajjal atafanya udanganyifu huo na kudai kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo mtu anatakiwa atake hifadha kwa Allah na hiyo fitna ya Masihi Dajjal, kwa sababu atapoteza watu wengi kwa kukubali dawa yake hiyo. Watu wengi watapotea, na kama ilivyokuja katika hadithi, ataandikwa hapa ni mamsuhu al-ain, jicho moja hana, na ataandikwa hapa kafir. Lakini hiyo ataiona kila Muislamu ataiona, lakini kafiri hawataona maandishi hayo. Kila Muislamu ataona hiyo imeandikwa kwa Masihi Dajjal hapa kafir, lakini watu wengine hawataona, waliyadhu billah, ndio watakaopotezwa na huyo Masihi Dajjal. Allaka al-musannifu fi sifati salati an-nabi sallallahu alayhi wasallam biqawlihi wa innama lam naqul fi tashahhudihi, aliposema wakana sallallahu alaihi wasallam yad'u fi salatihi, Mtume alikuwa akiomba katika sala yake, akasema lam naqul fi tashahhudihi lianna an-nass hakadha, nafsi imekuja hivi fi salatihi ghaira muqayyadin bitashahhudi au ghairihi, haikufungwa hii dua katika tashahud au isiyokuwa tashahud. Wa huwa yashmalu kulla mawdhi'in salihin lid-du'ai, hii inakusanya kila mahali ambapo panafaa dua, kasujudi, kama sujud wa tashahud na tashahud, zote hizi ni sehemu ambazo inatakiwa ni sunna mtu kutoa dua. Waqad warada al-amru bid-du'ai fihima kama sabaq, imekuja kuamrishwa Dua katika sehemu hizi mbili, sujud na tashahud, kama ilivyotangulia. وعلق المصنف في صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم بقوله المأثم، اللهم إني أعوذ بك من المأثم. المأثم هو الأمر الذي يأثم به الإنسان، ni jambo ambalo mtu anapata madhambi, ndiyo ma'tham. Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'tham, nataka hifadha kwako na ma'tham, yani kila jambo ambalo linasababisha madhambi. Bidalili tamami alhadith qalat Aisha faqala lahu qailun ma akthara ma tasta'idhu min al-maghram ya Rasul Allah, mana wakithirisha sana kutaka hifadha na maghram ya Rasul Allah, madeni. Faqala inna ar-rajula idha gharima haddatha fakadhab wa wa'ada fa akhlaf, mtu akipata deni akizungumza husema urongo, akitoa ahadi hukhalifu. Fahamu? Ndiyo sababu ya Mtume kutaka hifadha na madeni ni hiyo, kwamba mtu akidaiwa kila siku akizungumza, akimwona yule anayemdai amwambia urongo, zile pesa bwana sijapata bwana, na pengine labda kesho mchana tukutane baada ya dhuhur, urongo huo adaiwa. Mara nyingi ni hivyo, akiahidi basi kesho la asri bwana tuonane, kumbe ni urongo. Kwa hiyo ndio Mtume anafanya istiadha sana na mtu kuwa na deni, sababu ni hivyo, idha inna ar-rajula idha gharima haddatha fakadhab wa wa'ada fa akhlaf. Dua nyingine, Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal ba'du. Ee Mola wangu haki, nataka hifadha na shari ya niliyofanya na shari ya ambayo sijafanya bado. Yote ni kutaka hifadha kwa Allah na shari. Tatu, Allahumma hasibni hisaban yasira, katika dua zinazoletwa baada ya tashahudi, Allahumma hasibni hisaban yasira. Nne, Allahumma biilmika alghaib wa qudratika ala alkhalqi ahyini ma alimta alhayata khayran li wa tawaffani idha kanat alwafatu khayran li. Allahumma was'aluka khashyataka fil ghaibi wash-shahada wa as'aluka kalimata alhaqqi, wa fi riwaya alhukm wal-adl fi alghadabi war-ridha, wa as'aluka alqasda fi alfaqri wal-ghina. Alqasd yani kati na kati, na kuomba qasda ukati na kati katika ufakiri na utajiri. Wa as'aluka na'iman la yabidu, na kuomba neema zisizo malizika. Wa as'aluka qurrata aini la tanfadu, na nakuomba furaha ya macho yangu isiyomalizika, wala tanqati, wala isiyokatika. Wa as'aluka ridha ba'da alqada au ba'da alqada, yani kwa baada wala ba'da. Ha Yusuf, baada au ba'da? Kwako ni baadhi, kwa dhad sahih, baada. Ha, na kuomba aridha baada alqadai, baada ya hukumu unipe ridha, niridhie, yani hukumu yako, si baadha. Wa as'aluka barda alaishi ba'da almaut, na nakuomba barda, yani baridi ya maisha baada ya kufa. Wa as'aluka ladhata an-nadhar ila wajhika, na kuomba ladha ya kuangalia uso wako. Wa as'aluka ash-shauqa ila liqa'ika fi ghairi dharra mudhirra wala fitnatin mudilla, na kuomba shauq, kukutana na wewe, fi ghairi dharra mudhirra, bila madhara yenye kudhuru, wala fitna yenye kupoteza. Allahumma zayyina bizinati liman, tupambe kwa pambo la iman. Waja'alna hudatan muhtadin, tujalie ni huda wenye kuongoka, Wenye kuongozwa. Hiyo ni dua ya nne baada ya tashahud. Ya tano, waallama sallallahu alaihi wasallam Aba Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu an yaqula Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. E Mola wangu wa haki, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu dhulma nyingi na hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe. Faghfir li maghfiratan min indik, nisamehe msamaha unaotokana na wewe. Warhamni, na nirehemu. Innaka antal ghafurur rahim, wewe ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa rehma. Dua ya sita, wa amara Aisha radhiyallahu anha an taqul, Mtume alimwamrisha mama Aisha radhiyallahu anha aseme Allahumma inni as'aluka min alkhairi kulli, e Mola wangu haki, mimi nakuomba katika khairi zote, ajilihi wa ajilihi, yani khairi za hapa duniani na za akhira. Ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, ninazozijua na nisizozijua. Wa a'udhu bika minasharri kulli ajilihi wa ajilihi, na ninakutaka hifadha kwako na shari zote ya hapa duniani na ya akhira. Ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, ninazijua shari hizo na nisizozijua. Wa as'aluka, wa fi riwaya Allahumma inni as'aluka aljanna wa ma qarraba ilayha min qawlin au amal, e Mola wangu haki, mimi nakuomba pepo na kinachokurubisha na pepo katika maneno au vitendo. Wa a'udhu bika minan nar, nataka hifadha kwako na moto. Wama qarraba ilaiha min qawlin au amal, na kinachokurubisha na moto iwe ni maneno au vitendo, pia nataka hifadha. Wa as'aluka, wa fi riwaya Allahumma inni as'aluka min alkhairi ma sa'alaka abduka wa rasuluka Muhammadun, e Mola wangu wa haki, mimi nakuomba katika khairi ile aliyoiomba mja wako na mtume wako Muhammad. Wa a'udhu bika min sharri masta'adhaka minhu abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, nataka hifadha kwako na shari ya alivyokutaka hifadha mja wako na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa as'aluka ma qadaita li min amrin an taj'ala aqibatahu li rushda, na kuomba ulilonihukumia katika jambo lolote ujalie mwisho wake kwangu rushda, ni uongofu. Dua ya saba, waqala lirajulin ma taqulu fi salah, alimuuliza mtu mmoja Mtume, wasema nini katika sala? Qala atashahadu, nasoma tashahud, thumma as'alu Allah aljanna wa a'udhu bihi minan nar, kisha namuomba Allah pepo, nataka hifadha kwake na moto. Ama wallahi ma uhsinu dandanataka wala dandanata Muadh, mimi naapa kwa Allah siwezi hiyo dua yako wala dua ya Muadh. Faqala sallam haulaha nudandinu, haulaha nudandinu, karibu yake hayo uliowaomba na sisi tunaomba hivyo hivyo. Haulaha nudandinu. Dua ya nane, wasamia rajulan yaqulu fi tashahudihi, Mtume alimsikia mtu mmoja akisema katika tashahudi yake, Allahumma inni as'aluka ya Allah, wa fi riwaya billahi alwahid alahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira li dhunubi, na kuomba kwa jina lako Allah aliye mmoja mwenye kukusudiwa ambaye hajazaa na hajazaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, na hakuwa mfano wake chochote, unisamehe madhambi yangu. Innaka antal ghafurur rahim, wewe ni mwingi wa kusamehe mwingi wa rehma. Faqala sallam qad ghufira lahu qad ghufira lahu. Alimsikia mtu akiomba hivi, Mtume akamjibu qad ghufira lahu qad ghufira lahu.
Wasamia akhara yaqulu fi tashahudihi, Mtume alimsikia mwingine akiomba katika tashahudi yake pia, Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak almannan ya badi'a as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar. Aliomba dua hiyo. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li ashabihi tadruna bima daa, Mtume akamwambia masahaba wake, mnajua alivyoomba? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Masahaba wakasema Allah na mtume wake ndio wanaojua. Qala walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mkono wake, laqad daa Allah bismihi al-a'zam au bismihi al-azim, wa fi riwaya al-a'zam, huyo amemwomba Allah kwa jina lake tukufu, alladhi idha daa bihi ajaba wa idha suila bihi ata, jina ambalo akiombwa hujibu, wa idha suila bihi, na akiombwa kwa jina hilo ata, hutoa. Dua ya 10. Wakana min akhir ma yaqulu ba'da baina at-tashahhud wat-taslim Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni anta al-muqaddim wa anta al-muakhir la ilaha illa anta. Hizi ni dua ambazo zinaletwa baada at-tashahhud. Tumalize hizo. التسليم. ثم كان صلى الله عليه وسلم يسلم عن يمينه السلام عليكم ورحمة الله. Kisha alikuwa mtume akitoa salamu upande wake wa kulia na kusema assalamu alaikum wa rahmatullah, hatta yura bayadhu khaddihi al-ayman, mpaka uonekane weupe wa hii khaddi yake ya kulia. Assalamu alaikum, mpaka hii ionekane huko. Sawa. Wa an yasarihi assalamu alaikum wa rahmatullah hatta yura bayadhu khaddihi al-aysar, mpaka uonekane weupe wa khaddi yake ya kushoto. Hii ndiyo khaddi. Inaitwa nini Kiswahili? Hamjui? Tayib. Almuhimu hiyo ndiyo sunna, shingo hii kuizungusha mpaka kionekane hiki. Sawa? Na huko hivyo hivyo. Wakana ahyanan yazidu fi taslimati alula wa barakatuhu, alikuwa mara nyingine huzidisha katika salamu ya kwanza wa barakatuhu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wakana idha qala an yaminihi assalamu alaykum wa rahmatullah iktasara ahyanan ala qawlihi an yasarihi assalamu alaykum, alikuwa mara nyingine akitoa salamu upande wake wa kulia assalamu alaykum wa rahmatullah, halafu upande wa kushoto hufupisha sema assalamu alaykum. Wa ahyanan kana yusallimu taslimatan wahida, mara nyingine alikuwa akitoa salamu moja tu assalamu alaykum tilqaa wajhihi, mbele ya uso wake, yamilu ila shiqqi al-aymani shay'an, anaporoka kwenye upande wa kulia kidogo au qalilan, salamu moja. Wakanu yushiruna biaidihim, walikuwa masahaba wakiashiria kwa mikono yao, idha sallamu anil yamini wa anil shimal, wakitoa salamu upande wa kulia na kushoto walikuwa wanaashiria. Faraahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akawaona, faqala ma sha'nukum tushiruna biaidikum kaannaha adnabu khailin shumus, nini jambo lenu mnaashiria kwa mikono yenu kama kwamba ni mikia ya farasi.
Yaqulu ash-shumus jamu shumus wa huwa an-nufuru min ad-dawabi alladhi la yastaqiru lishaghbihi wa hiddatihi, kama kwamba ni mikia wa farasi au ya farasi wasiotulizana. Ma sha'nukum, nini jambo lenu, mwashiria kwa mikono yenu kama kwamba ni mikia ya farasi isiyotulizana. Kwa Mtume alikataza hili jambo hili la kuashiria kwa mikono wakati wa salamu. Akasema idha sallama ahadukum falyaltafit ila sahibihi wala yumiu biyadihi, akitoa salamu mmoja wenu na amzungukie, azungushe uso kwa mwenzake na asiashirie kwa mikono yake. Falamma sallu ma'ahu aidan, waliposali na Mtume, lam yafalu dhalik, masahaba hawakufanya tena hilo. Wa fi riwaya qala innama yakfi ahadukum an yadha yadahu ala fakhidhihi thumma yusallimu ala akhihi man ala yaminihi wa shimalihi, inamtosheleza mmoja wenu, innama yakfi ahadakum an yadha yadahu ala fakhidhihi, inamtosheleza mmoja wenu kuweka mikono yake tu juu ya paja lake, kisha atoe salamu kwa ndugu yake aliye upande wa kulia na aliye upande wa kushoto, bila kufanya hivi, bila kuashiria. Wazi. Kwa hiyo assalamu alaikum imekuja aina ngapi hizi tumesoma? Nne. Aina nne. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Pili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Tatu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Nne, assalamu alaikum upande wa kulia peke yake. Idhan arba. Huna dhakara Sheikh Bazmul يقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عن يمينه, alafu kushoto humalizii wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Pili, mithlahu duna wa barakatuh, yani assalamu alaikum wa rahmatullah. Tatu, assalamu alaikum wa rahmatullahi an yaminihi, alafu assalamu alaikum bila kuongezea wa rahmatullah. Arabi yusallimu taslimatan wahida, mbele ya uso wake, yamilu bihi ila yaminihi qalilan, alafu azungushe upande wa kulia kidogo. Wazi. Ujubu salam, wajibu wa kutoa salamu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqul wa tahliluha ay salat at-taslim, kuhalalisha sala ni kutoa salamu. Ukishatoa salamu umehalalisha kila kitu kilichokuwa haramu ndani ya sala. Ndio watahliluha ay salat at-taslim. Thumma qala Sheikh al-Khatima kullu ma taqaddama min sifati salatihi sallallahu alaihi wasallam yastawi fihi ar-rijalu wan-nisa, yote yaliyotangulia katika namna sala yake Mtume sallam ni sawa wanaume na wanawake, sawa kwa sawa. Walam yarid fi sunna ma yaqtadi istithnaa an-nisa'i min ba'dhi dhalik, haikuja katika sunna inayotaka kumtoa mwanamke na baadhi ya hayo. Yote yaliyofanywa, yote yaliyozungumzwa, yote yaliyoelezewa katika sifa ya sala ya Mtume ni sawa wanaume na wanawake, sawa kwa sawa. Bal inna umuma qawlihi sallallahu alaihi wasallam sallu kama raaitumuni usalli yashmaluhunna, kuenea kwa maneno ya Mtume sallam sallu kama raaitumuni usalli yanakusanya hao wote, wanawake pia wanaambiwa sallu kama raaitumuni usalli.
Wa huwa qawlu Ibrahim an-Nakhai, hii pia ni kauli ya Ibrahim an-Nakhai, qala taf'alu al-mar'atu fi salati kama yaf'alu ar-rajul, mwanamke anafanya katika sala kama anavyofanya mwanamume. Akhrajahu Ibn Abi Shayba bisanadin sahihin anhu. Wa hadithu indimami al-mar'ati fi as-sujud wa annaha laysat fi dhalika karrajul mursalun la hujjata fihi. Hadithi ya mwanamke kujikusanya katika sujud na kwamba mwanamke si kama mwanamume katika hilo, hadithi hii ni mursal, haina hoja, haina hoja sababu mursal ni katika hadithi dhaifu. Rawahu Abu Daud fi al-Marasil an Yazid ibn Abi Habib wa huwa mukharrajun fi ad-dha'ifa. Wa mursalun minhu sahabiyyun saqat wa qul dha'ifun ma rawa rawin faqat wa qul gharibun ma rawa rawin faqat. Mursal ni ile ambayo imeanguka katika isnadi sahabi, sahabi hakutajwa katika isnadi hii, ndio inaitwa hadithun mursal, hakutaja sahabi, imeishia kwa tabi'i. Kwa hiyo hii inaitwa hadith mursal, ni katika anwa'u dhaif. Wa amma ma rawahu al-Imam Ahmad fi masail ibnihi Abdullah safa 71 an ibn Umar annahu kana ya'muru nisa'ahu yatarabba'na fi as-salah fala yasihhu isnaduhu lianna fihi Abdullah ibn al-Umari wa huwa dhaif. Alipokea Imam Ahmad katika masaili ya mtoto wake Abdullah anhu kutokana na Ibn Umar kwamba aliwaamrisha wake zake yatarabba'na fi salah, wakao kikao cha tarabbu katika sala, kikao kile cha kukalia hivi, haikusihi hii, haikusihi kwamba aliwaamrisha wake zake kikao hicho. Rawahu al-Bukhari fi at-Tarikh as-Saghir bisanadin sahih an Ummi ad-Darda annaha kanat tajlisu fi salatiha jilsati ar-rajul. Ummu ad-Darda alikuwa akikaa katika sala yake kama kikao cha mwanamume. Wa kanat faqiha, alikuwa na ilmu ya fiqh Ummu ad-Darda. Wazi, wa kanat faqiha. ثم قال الشيخ وهذا آخر ما تيسر جمعه في صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم من التكبير إلى التسليم. Huu ndio mwisho wa yaliyosailika kuyakusanya katika hii namna ya sala ya Mtume kuanzia takbira mpaka kutoa salamu. Wa arju Allah ta'ala an yaj'alahu khalisan liwajhihi al-karim wa hadiyan ila sunnati nabiyyihi ar-raufir rahim. Wa subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wallahu a'lam. Baada ya hii inshallah labda kuna kitabu kingine cha fiqh, lakini nadhani tutasoma baada ad-daura au baada ya kurudi Sheikh Abdullah kutoka Umra, tutaanza kitabu kingine cha fiqh. Wallahu a'lam.